Kwa majina naitwa ROSKA Renatus, nimeokoka, ninampenda Yesu. Niko hapa kuitambulisha nyimbo yangu pendwa, inaitwa Nimependa Unavyojibu. Ni nyimbo nzuri inayowabariki watu wengi, naamini hata ukiitazama wewe itakubariki kwa upande mmoja ama mwingine. Ujumbe wa wimbo huu ni kumsifu Yesu, matendo yake, yani kana kwamba unajua kuna watu wanajibiwa kwa namna tofauti tofauti. Yani kwamba nimemwambia Yesu nimependa unavyojibu, majibu yako sio kama barua kwamba nitakujibu baadaye. Unajua majibu tuliozoea hapa duniani, unatuma maombi ya barua kama ni kazi mpaka watu wafikirie, lakini Mungu ukimuomba anakujibu kwa wakati, si kama ya wanadamu. Kwa hiyo ni kumsifu tu Mungu, kumwambia majibu yake Bwana ni mazuri, hata kama kuna watu wengine anawajibu amechelewa, lakini majibu yake yatabaki kuwa mazuri tu milele. Safari yangu ya uimbaji imeanza kwa mazingira ambayo sikutarajia. Nilienda studio, nikaenda kama kujaribu kupata wimbo. Ninapotaka kufika ni mbali sana. Malengo katika huduma yangu ni wafikishie injili watu wengi, nchi mbalimbali, ikiwezekana dunia nzima, wamjue Yesu kupitia uimbaji wangu. Yaani Bwana anipandishe, anipe kibali zaidi, watu wazipende nyimbo na pia waokoke. Kwa kuna nyimbo nyingi za sifa nimemwimbia. Kuna wimbo nimemwambia Mungu, umenitendea ya ajabu kweli, wewe Mungu ni wa ajabu. Kwa hiyo zipo nyimbo nyingi sana, lakini zinalenga kumsifu tu yeye. Basi changamoto ni nyingi sana. Kuna kuvunjwa moyo na watu. Mfano unaweza ukakutana na mtu, kwa mfano labda siku sio nyingi, kuna mtu amenipigia simu, ni mtu wa karibu sana, akaniuliza ROSKA uko wapi? Nikamwambia niko studio. Uko studio unafanya nini? Nikamwambia na rekodi. Hey, hujachoka tu kila siku kurekodi? Tangu umeanza kuimba sijawahi kuona mabadiliko yoyote. Mtu anakuambia kitu kama hicho. Yaani ile ni yani vitu vile, kuna vitu vingine vinaumiza moyo, vingine vinavunja moyo, lakini okay, ni yeye tu, ni mtazamo wake. Lakini mimi najua Mungu anakonipeleka na matarajio ya Mungu, sidhani kama yeye anaangalia kimungu, nahisi anaangalia kiubinadamu. Kwa hiyo changamoto ni kama hizo, kuvunjwa moyo, kukatishwa tamaa, hivyo. Role model wengi sana. Wengi. Okay, wa kwanza ni Angel Benard, wa pili Shusho, wa tatu Martha Mwaipaja. Wote nawapenda. Niliwahi kumpigia simu mmoja tu ambaye ni Martha Mwaipaja, nikaongea naye kuhusu kufanya wimbo kwa pamoja, basi tukakubaliana. Kwa hiyo mtegemee kuona vitu vizuri sana sana. Mafans waendelee kutarajia vitu vikubwa sana. Kikubwa ni baraka, wategemee kubarikiwa kupitia nyimbo zangu, kwa sababu mimi ninamwamini ninayemtumikia, ananitumia kwa viwango vya ajabu. Kwa hiyo wategemee baraka kupitia nyimbo zangu. Wao tu wanifuatilie YouTube, Instagram na kwenye mitandao mingine. Wafuatilie, watabarikiwa tu, wategemee tu baraka kutoka kwa Mungu kupitia nyimbo zangu. Kwa hiyo kuna vitu vizuri vikubwa vinakuja. Nitaenda kutupia kapela ya huo wimbo mpya ambao unaitwa Nimependa Unavyojibu. Kuna wakati nilikuita Yesu, ukanijibu kwa moto. Kuna wakati nilikuita Mungu, ukanijibu kwa mawe. Kuna wakati nilikuita Yesu, ukanijibu kwa mvua. Kuna wakati nilikuita Baba, ukanijibu kwa gharika. E Baba, nimependa jinsi unavyojibu.